تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Tunawakaribisha tena inshallah. Leo Ustadh Yasin Twaha atakuja kututolea mawaidha na nashukuru kuja kwa wingi. Tafadhali Sheikh Yasin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii. Rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi pamoja na wazazi wetu na wake zetu tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tutakumbushana jambo moja. Jambo lenyewe linawahusu ambao wamekwisha oa, wale ambao wanawake ndio hasa nitakiwa wafanye tarkizi, na wale ambao wana fikra za kuoa vile vile inatakiwa wazingatie haya maneno. Imeenea katika midomo ya wengi miongoni mwa Waislamu na vile vile mashekhe, kuna jambo la talaka. Kuna maneno yanayosema kwamba abghadul halal ila Allahi at-talaq, jambo la halali analolichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni talaka. Haya maneno ndugu zangu katika imani, katika upande wa mambo ya hadithi, ni hadithi ambayo sio sahihi, ni hadithi ambayo ni dhaifu. Na hii hadithi ukisoma katika vitabu vinahusiana na mambo ya hadithi mustalah, kuna mlango wa kuelezea hadithi ambazo ni mashuhur, yani hadithi ambazo zinajulikana kwa wengi wanazifahamu, au maneno ambayo wengi wanapenda kuyasema. Mfano mafukaha, wanachuoni wa fiqhi, wanapenda kutoa mfano kama huu, abghadul halal ila Allahi at-talaq, jambo linalochukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, jambo lenyewe ni la halali, ni talaka. Vipi jambo la halali alafu Mungu alichukie? Ndugu zangu katika imani, kama nilivyotangulia kusema katika upande wa mambo ya hadithi, ni hadithi ambayo sio sahihi. Ametaja hadithi Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunan ya Abi Daud, katika Dhaifu Abi Daud, hadithi ya 2178, kaelezea kwamba sio hadithi sahihi, ni hadithi ambayo ni dhaifu. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye amefanya talaka katika wake ambao ameoa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aliwahi kutoa talaka. Vipi kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama afanye jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linamchukiza? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa talaka Hafsa mtoto wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anha. Baada ya kupewa talaka Hafsa, Hafsa akaondoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama akaenda kwenye nyumba ya baba yake. Lakini kutokana na wema ambao Hafsa radhiallahu anha alikuwa nao, ibada ambazo alikuwa akizifanya baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam, Aje kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba irji Hafsa, mrejeshe Hafsa, fa innaha sawama qawama, kwa sababu Hafsa ikifika usiku anasimama na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna hizi Alhamis na Jumatatu, somo za bedha kwake ni maji ya kunywa. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamrejesha Hafsa. Nachokusudia ndugu zangu katika imani ni kwamba jambo la talaka katika Uislamu ni jambo la sheria. Inapotokea mwanamke kafanya mambo ambayo itakuwa ni sababu ya mume kutoa talaka, halaumiwi na sheria, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachukii kwa jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana mambo sita ambayo kayataja Imam Al-Ghazali rahimahullah kwamba ukiona moja miongoni mwa haya mambo sita mwanamke ana moja, basi mpe talaka. Katika mambo ambayo kaeleza al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, anasema mwanamke kwamba la tunkihu annana wala hannana wala haddaqa wala shaddaqa wala barraqa. Hizi sifa ukiziona kwa mwanamke mpe talaka. Na kama hujaoa, ukijua kwamba mwanamke fulani anasifika na hizi sifa, basi usioe, tafuta mwanamke mwingine. Jambo la kwanza anasema la tunkihu annana, usimuoe mwanamke ambaye ana sifa ya annana. Na kama mkeo ana sifa ya annana, basi fanya utaratibu wa kumpa talaka. Annana maana yake, ndugu zangu katika imani, ni mwanamke ambaye ukitoka kazini ukiingia nyumbani unamkuta mwanamke kavaa manguo mazito mazito, anafanya kwamba anaumwa hali ya kuwa haumwi. Wakija wageni, ukimwambia pike chakula, kwambia hapana, mimi naumwa. Lakini wakija ndugu wa mke, mwanamke anakuwa na nguvu, haumwi tena. Ndugu wa mume wakifika pale, mwanamke taabani, mume wangu naumwa nini, nipe hela ende hospitali. Ndugu zake wakuwepo, hamna maradhi. Kwambia huyu sio mwanamke wa kuwa naye. Vile vile sifa ya pili, ndugu zangu katika imani, wala manana, usimuoe mwanamke au mke wako akiwa na sifa ya manana. Manana ni mwanamke ambaye ukiwa naye ndani anaanza kukusimanga, anasema ya kwamba wewe mwanamume una bahati kunipata mimi wewe. Yaani sijui ilikuwaje, sijui niliolewa usiku nini. Hivi wewe una uwezo kunioa mimi wewe? La, sijui ilikuwaje. Au sio mwanamke? Hafai. Sifa ya tatu ndugu zangu katika imani, anasema Imamu Al-Ghazali rahimahullah kwamba wala hanana. Hanana ni mwanamke ambaye kishaolewa halafu yupo na mume wake, halafu mwanamke anamwambia mume ya kwamba kwa kweli namkumbuka mume wa kwanza, yani wewe mume wangu wa pili, yani haunifai kabisa, yani hauniridhishi hata kidogo. Afadhali yule wa kwanza aliyenipa talaka yule ndio alikuwa ananifaa barabara, lakini wewe unanichezea chezea tu. Hafai huyu mwanamke. Na huyu mwanamke akizaa watoto, ukizaa naye watoto alafu anakuambia la, una bahati, unaona watoto niliokuzalia, watoto bomba, angalia watoto wako wa zamani, watoto wamekonda, watoto wana afya nzuri, lakini angalia mimi, unacheza na mimi wewe. Hafai.
Sifa ya nne ambayo kaeleza Imamu al-Ghazali rahimahullah, anasema wala haddaqa. Haddaqa ni mwanamke ambaye anamkalifisha mumewe kumnunulia mambo ambayo yako nje na uwezo wa mwanamume. Ikitokea simu fulani, asema mume wangu nataka simu fulani, bila kupata simu fulani hapaeleweki ndani leo. Mwanamume anapiga mahesabu, ukiangalia mukafa unaopata kazini, unajikalifisha, unaingia madeni, unaenda unakopa pesa ya watu ili mnunulie simu. Nguo fulani ikitoka, sema mume wangu kuna nguo fulani imetoka ninaitaka. Viatu fulani vikitoka, mume wangu kuna viatu fulani ninataka. Huyu ni haddaqa, anamkalifisha mume wake amnunulie vitu, mume uwezo hana. Vile vile anakuwa na tabia kumuibia mume. Mume akilala, basi mwanamke aingiza mkono mfukoni, kuna 7,000 anatoa 2,000, zinabaki 5,000, anapeleka kwao. Hafai huyu mwanamke. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo la tano, albaraka. Baraka ndugu zangu katika imani ni sifa ya mwanamke ambaye ye akiwa nyumbani ni kukaa mbele ya kioo tu. Anakaa kioo mbele yake, kuna aina kama sita za mafuta mbele yake, kazi yake ni kujipaka tu. Ukiingia ndani, mama fulani, naomba niletee maji. Ah, na wewe umezidi mume wangu, nimeshajipodoa ndio anza kunituma maji. Huyu hafai. Muda wote ni kukaa kwenye kioo tu. Mume wangu niwekee maji, nataka niende nikaoge. Asema hapana. Kwani wewe ukinyanyua hii ndoo wewe mikono itakatika? Huyu ni mwanamke ambaye ni baraka, hafai. Vile vile katika sifa za baraka ni mwanamke ambaye ana sifa ya uchoyo. Chakula kinapoandaliwa, wakija wageni wa mume, basi mwanamke atafanya hila mpaka wageni wa mume wasili. Anatengeneza, labda anataka kupika wali, maji yapo jikoni, maji yamechemka, anafanya maandalizi ya kuweka mchele ndani ya maji. Wageni wa mume wanaingia, yale maji anayabadili, yanakuwa ni maji ya kuoga, sio tena maji ya mchele. Anataka kutengeneza ugali sime, unga upo tayari pale, wageni wa mume wanaingia, basi anamwambia wewe mtoto fulani, hebu niwekee yale maji bafuni, nataka nioge. Maji yanabadilishwa, sio tena maji ya chakula. Kwa nini? Sababu wageni wa mume wameingia. Vile vile hataki kula na watu, yeye anataka kula peke yake tu. Huyu mwanamke hafai, ndugu zangu katika imani. Jambo la sita ambalo kalieleza Imamu al-Ghazali rahimahullah, anasema kwamba mwanamke ambaye ni shaddaqa. Shaddaqa ni mwanamke ambaye ulimi wake ni mrefu, maneno mengi. Yaani kuna baadhi ya unakuta ni mashehe akiwa msikitini anaongea mashallah, lakini akifika nyumbani kwake yani ipo chini ya ulinzi, hasemi lolote. Kitaka kusema mume anamwambia funga kinywa, shekhe anakaa chini afurukuti. Huyu mwanamke mwenye ulimi mrefu hafai, ndugu zangu katika imani. Mwanamume anakuwa hana sheria ndani ya nyumba yake. Mwenye sauti ndani ya nyumba ni mwanamke.
Haifai. Mke akiwa na hii sifa, fanya utaratibu wa kumpa talaka. Na kabla ya talaka panakuwa na mukaddimati, panakuwa kuna naswaha. Umempa naswaha hakusikia, umetumia utaratibu ambao ueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an kwamba unamwambia kwa maneno, amekataa, basi unamuhama kitandani, yeye unamwacha alala juu ya kitanda, wewe walala chini au walala barazani. Lakini wanawake wa zama tulizo nazo, ukilala chini ukimwacha kitandani ndio anafurahi kwamba afadhali, alhamdulillah. Wanawake hawana dini. Mwambie umenipunguzia mengi kabisa, umetumia hii hatua, imeshindana, unaruhusiwa kumchapa, lakini kipigo cha kawaida ambacho sio mubarrah, sio cha kuvunja, imeshindana. Unafanya sulhu baina familia mbili, familia ya mume na familia ya mke, imeshindana, basi hakufai huyu mwanamke, unampa talaka. Nyumba, ndugu zangu, katika imani za baadhi ya Waislamu kwa kweli zinatisha. Yaani wakati mwingine waona aibu kumtembelea ndugu yako au kumtembelea rafiki yako nyumbani kwake. Hana usemi nyumbani kwake. Namna alivyo ndugu yako wa kiume na namna familia yake ilivyo baina mashariki na magharibi, hakuna sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna mke anavyovaa panapokuwa wageni, namna mke anavyovaa anapotoka nyumbani, unashangaa, huu ndio mke wa fulani, huu ndio binti wa fulani, mbona anavaa hivi? Kwa nini? Hana usemi nyumbani kwake. Mwanamke yupo juu, mwanamke ni shadaka, maneno makali. Na zama tulizonazo wanawake wengi sasa mapenzi yanakuwa ni mapenzi ya dawa. Yaani mwanamke anapoolewa, njia ya kumdhibiti mume ni kumtengenezea madawa. Kuna dawa za mapenzi ndugu zangu, alieleza Sheikh Wahid Abdussalam Bali, kuna dawa inaitwa muzdawaja. Hii ni dawa ya mapenzi ambayo baadhi ya wanawake wanawatengenezea waume zao. Mwanamume anapotengenezewa hii dawa ni kwamba hampendi mwanamke wa aina yoyote zaidi ya mke wake tu. Ndiyo ikifikia baadhi ya wanamume akipata mshahara mwisho wa mwezi, pesa zote anapeleka kwa mke, pesa zote mke ndio anaweka. Hata mama yake mzazi akitaka 500, shilingi 500, shilingi 200, nasema ngoja kwanza nikamuulize mke wangu, akikubali ndio nitakupa. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Nikiwa kuwakumbusha dada zetu, shangazi zetu na mama zetu kwamba mapenzi hayatengenezwi na dawa. Mapenzi ni vitendo ndugu zangu katika imani. Vitendo. Na ndio maana wanachuoni wanaandika mambo mbalimbali kwamba kuna mlango unaitwa sihrul halal, mambo ya halali ambayo mwanamke wa Kiislamu au mwanamke kwa ujumla anaruhusiwa kumfanyia mumewe. Lakini badala yake baadhi ya wanawake wa zama tulizonazo wanaona njia ya mkato ni kutengeneza dawa, na asilimia kubwa zinakuwa ni dawa ambazo ni za haramu.
Ili mwanamke ndiye awe topu ndani ya nyumba, na anajinadi kwa wenzake kwamba ndugu yenu nimekwisha mdhibiti. Na ukiangalia ni kweli, mtoto wa mjomba, mtoto wa kaka akitaka pesa ya shule, kusema ngoja nikamuulize mke wangu kwanza, akikubali ndio nitatoa, akikataa kwa kweli sitokuwa na la kusema. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo sita ambayo Imam al-Ghazali rahimahullah ametoa tambihi. Ukiyaona kwa mtu hujaoa, basi jiepushe na huyu mwanamke, tafuta mwanamke mwingine. Mke wako akiwa na haya mambo, umekwisha tumia njia za nasaha ikashindana, hamna njia, mpe talaka. Na sio haramu Muislamu kutoa talaka, kama tulivyotangulia kusema ni jambo la kisheria, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa talaka, na vile vile maswahaba radhiallahu anhum wametoa talaka, na wema waliotangulia vile vile wametoa talaka. Ili mradi mwanamke akenda kinyume na sheria, mwanamke akenda kinyume na sheria, mwanamume ipo huru na wala halaumiwi na sheria. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni tambihi kuhusiana na haya mambo sita, ndugu zangu katika imani, kwa upande wa kina mama. Na kwa kweli baadhi ya wanawake wa zama tulizonazo wengi wana sifa ambazo tumezitaja, hasa ukiangalia Afrika kwa kweli unaambiwa kwamba mke wa fulani kwa kweli ni mchoyo, ni mchoyo. Yaani hata kama ukiwa na njaa usili kwake, na ukila siku moja tu basi maneno yataenea mtaani. Unakaona kale kajamaa jana kalikula nyumbani kale, Asha ilikuwa ni nyumbani, kaliniambia kana njaa, kwa hiyo nikakaandalia Asha. Maneno yanaenea mtaani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa kweli inatakiwa tujitahidi na vile vile kuwapa nasaha dada zetu, mama zetu, wajiepushe na hizi sifa ambazo tumezitaja. Na mwanamke wakati wote kuwa mbele ya kioo, ye kazi yake ni kujipodoa tu. Mume akimwambia niletee maji ya kunywa, anasema hapana, nimekwisha jipodoa, nimekwisha paka ina, kwa hiyo kushika maji tena hapana, nitajichafua. Baba fulani, nenda tu peke yako kachukue maji, kwani kuna tatizo? Sio sifa za wanawake wema. Na miongoni mwa sababu za wanawake kuingia peponi ni wale wanawake ambao wanawatii waume zao. Na ile amelisema Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya maswahaba kutoka katika miji tofauti katika miji ya Madina, walipoingia katika mji wa Madina wakataka kuwa wanambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam mikono pamoja na miguu, akiwemo Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Sema, ya Rasulullah, tumetoka nje ya mji wa Madina, tumewaona makafiri, waumini wao wanawabusu mikono na miguu. Ya Rasulullah, wewe una haki zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia kwamba kwa kweli mimi sina haki zaidi ya mtu kuinama ili anibusu miguu. Hii ni namna fulani ya ibada, ni namna fulani ya sijida. Akasema, walau kuntu amura ahadan an yasjuda li ahadi la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha, kama ningelipewa amri ya kumwambia yeyote amuinamie mwenzake au amsujudie mwenzake, ningelimwamrisha mwanamke awe na tabia ya kuinama kwa ajili ya mume wake, kutokana na haki ya mume juu ya mke. Katika Hadithi nyingine kwamba mume anapokuwa na maradhi, halafu yale maradhi yakatoa usaha, mke akachukua ulimi wake akaanza kutoa ule usaha kwa ulimi mpaka usaha ukamalizika, bado hajatekeleza haki ya mume. Lakini wapo wapi wanawake ambao wanawatii waume zao, ndugu zangu katika imani? Afrika unakuta wengi wanaenda kwenye makamati, vijiweni, sehemu za story, mtu anapiga story, baada ya alfajiri mtu arejee nyumbani, anaenda anaongea na jamaa, anajua akirejea nyumbani itakuwa ni matatizo tu, atagombana na mke wake, hamna raha. Anakaa huko mpaka baada ya dhuhuri ndo anarudi. Akimaliza kula analala, akimaliza kulala anaondoka. Baada ya asri harejei tena mpaka baada ya isha. Mtu hana raha nyumbani kwake. Akiingia mke anakuwa ni sheitani, hampi raha. Mume anaingia, wala mke aseme mume wangu karibu, hamna. Wala kumuuliza mume wangu umetokea wapi, mume wangu habari za kazini, hamna. Na mume akiingia wala salamu hamna nyumbani, salamu alaikum hamna. Mume anaingia amenuna, ile kazi yake ni kuuliza chakula bado, chakula tayari, wala haulizi mmesha sali wala nini, hamna. Sasa unakuta nyumba za Waislamu yani ni matatizo, ndugu zangu katika imani. Sasa inatakiwa hii hali itibiwe, ndugu zangu katika imani, kwa tabia iliyokuwa nzuri. Na tabia bora ni kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio full stop. Angalia namna gani alivyokuwa akiishi na wake zake. Angalia maswahaba namna walivyoiga kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuta matatizo yalikuwa ni machache zama zao. Ndio maana akasema Imam Malik rahimahullah, namna alivyokuwa akiishi na mke wake Ummu Abdullah, akasema ya kwamba baada ya Imam Malik kufiwa na mke wake kafa, wamezika kabla ya dhuhuri. Alafu baada ya alasiri Imam Malik anatafuta mke mwingine aoe. Anasema ya kwamba haipendezi Imam Malik kulala bila kuwa na mke. Kutokana na wema aliyokuwa nao Ummu Abdullah, anataka afanye iwa, amtafute mwanamke mwingine, huenda akawa na sifa kama zile. Lakini wewe ukifiwa na mke leo, alafu kesho uanze harakati za kutafuta mke mwingine kuoa, maneno mengi atasemwa. Usimwambia yeye ndo kamuua mke wake. Tazama tulizonazo, useme kuua, sema kamtoa kafara. Mapenzi yanakuwa ni madogo, ndugu zangu katika imani. Na hata mfano ikitokea talaka, angalia baadhi ya Waislamu namna wanavyotoa talaka kwa wake zao. Mtu kabla ya kutoa talaka ni lazima ampige mke wake kipigo cha mbwa. Anampiga, anahakikisha kwamba amevunja mbavu, amevunja mkono, jicho moja limeharibika, ndio anatoa talaka. Nguo zake ametupa nje, begi nje, na talaka inafuata. Muislamu unakunja ngumi, unaizungusha, unampiga mke. Muislamu apiga teke mke wako, utafikiri ni mazoezi ya karate. Haifai. Na tatizo wanawake wengine wanakuwa ni majeuri. Ukimpiga ngumi na yeye anakupiga kofi. Sasa hapo mwanamke hasira zinapanda sasa. Kwa kweli ndugu zangu katika imani, inatakiwa tujiangalie maisha ya ndoa kwa ujumla. Almuashara, mume na mke inatakiwa wakae Halafu kila mmoja aangalie ni jambo gani ambalo mwenzangu hapendi ili ajiepushe nalo. Ni mambo gani ambayo ni sababu ya kutokea talaka, ili kila mmoja hasa mwanamke ajiepushe na haya mambo yasitokei, kwa sababu lengo ni kuzikana, ndugu zangu katika imani, na sio talaka. Talaka inakuwa imebidi tu, lakini asli ni watu kuzikana. Sasa haya inakuwa ni mafunzo, inatakiwa binti wa Kiislamu anapopata mume inatakiwa apewe usia. Binti anawekwa sehemu, anapewa darsa kwamba mwanangu, umepata mume, umepata mchumba, maisha ya ndoa ni kadha ni kadha, anapewa darsa maalum. Mmoja miongoni mwa wema waliotangulia, mwanamke binti yake amepata mume. Baada ya kupata mume, ikabidi amweke binti yake chini, akampa nasaha mambo atakayofanya kwa mume wake siku ya kwanza kabla ya dukhul. Mke harusi tayari, wapo chumbani, mume ananyoosha mkono amshike mke wake. Mke anamwambia mume, mume wangu tafadhali subiri kidogo, mimi ni mke wako, usiwe na wasiwasi, mimi ni halali yako, lakini mume wangu, mimi ndio mara ya kwanza ninakaa na wewe faragha. Mimi sikujui undani wako na wewe hunijui undani wangu. Kwa hiyo mume wangu, nilikuwa ninaombi unambie ni mambo gani ambayo hupendi yafanyike humu ndani ili nisiyafanye. Unambie yote niandike hapa. Na ni watu gani ambao hupendi waingie nyumbani kwako ikiwa haupo. Mume akaanza kueleza, mimi sipendi kadha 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 kadha. Na mume akamwambia mke vile vile, mke wangu, na wewe niambie ni mambo gani ambayo hupendi ufanyiwe. Akamwambia. Sasa dada zetu ambao wanaolewa, wakina nane ambao wanawapa mafunzo ndugu zangu katika imani. Wengine mafunzo yanakuwa ni ajabu ajabu. Unasema umepata mume, nenda kwa bibi yako fulani, nyanya wako ndio akufunze. Nyanya habari zao zimekwisha Uislamu. Hivi ni 2000 na 2014 kuna mambo mapya. Mambo ya sabinati huko sinati hamna tena. Kwa hiyo itakiwa binti afunzwe na mtu ambaye anafahamu zama zinavyokwenda. Kuna mambo ambayo yanafanyika chumbani zamani ilikuwa yani wazee hawafahamu hata kidogo. Na laiti mzee wa makamu ukimwambia kwamba zama tulizonazo chumbani kuna hali fulani zinafanyika, unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mambo ya haramu ndio mnafanya. Zama zile ilikuwa hamna. Sasa mabanati ambao wamepata waume ndio wafunzwe. Kuta baadhi ya watu, mtu anaolewa wiki ya kwanza, wiki ya pili mtu anapewa talaka. Nini? Sio mtaalamu chumbani, hajui chochote. Kwa baadhi ya mambo Islam watu usioneani aibu. Mama, mfundishe mtoto wako wa kike. Hata vile vile baba, kijana wako akitaka kuoa, mweke chini, mpe darsa. Muulize, kijana wangu usinionee aibu, mimi ni baba yako. Shughuli inakwenda vizuri chumbani au hamna? Muulize. Ndio Sheikh Juma katika Masjidi Moscow juzi juzi ana mapua yake anaelezea kwamba alielezewa na daktari wake kwamba alijiwa na vijana wawili, mwanamume na mwanamke, wameoana.
Kwa hiyo daktari akawauliza, karibuni, shida gani? Kwa hiyo kijana akamwambia daktari ya kwamba huyu hapa ni mke wangu. Kwa hiyo zaidi ya mwaka sasa hajapata ujauzito. Kwa hiyo akawauliza maswali yake pale, wakajibu. Ikabidi kila mmoja mmoja muulize. Binti akaenda nje, akabaki kijana akamuuliza pale peke yake, kijana akajibu, kijana akatoka, akaja binti akamuuliza. Dakta anashtuka ya kwamba binti bado bikra. Kijana anasema ya kwamba na zaidi ya mwaka hajapata mimba na binti bado bikra. Kwa hiyo akamuita kijana akamwambia, vipi utapata mimba hali ya kuwa binti mke wako bado bikra? Kijana anasema hapana, sio bikra, mimi ndo mume wake. Anasema hapana, bado bikra. Kwa Sheikh Juma akasema kwamba daktari akamwambia, wewe kijana, kuna sehemu mtaani kule hujafika wewe mtaani. Kwa hiyo takiwa ufike mtaani ili ndio upate mimba. Kwa wewe mtaani hujafika. Kwa hiyo dokta ikabidi sasa aanze amalia ya kuwafundisha. Kwa binti, dokta akasema kwamba Sheikh Juma kwamba binti hafahamu lolote. Anajua tu labda ukikaa tu ndani khalas. Almuradi ndugu zangu katika imani ni kwamba kuna mambo ambayo Waislamu wazazi wasioneani aibu. Binti yako mama, usimuonee aibu binti katika kumfundisha, ili iwe ni sababu ya ndoa kudumu. Na vile vile baba, usimuonee aibu kijana wako. Muulize, kijana wangu vipi, mambo mazuri, au nitakiwa tutafute dawa, tutafute mizizi nini? Nitakiwa muulize, ili mradi watu wawe katika mustari. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni tambihi Waislamu, na hasa ilikuwa ni kuhusiana na hii habari ya talaka, kwamba jambo la talaka ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria, na mtu anapotoa talaka ni kwamba hajalaumiwa na sheria ikiwa mwanamke amefanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya talaka pamoja na maswahaba na wema waliotangulia, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo linaruhusiwa kisheria. Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani kwamba talaqu marratan, kwamba talaka inaruhusiwa mtu kuitoa mara mbili, na hii mara mbili ni talaka ambayo ni rajiia. Wanasema unampa talaka, anakaa muda, unaruhusiwa kumrejesha. Ukimpa talaka ya pili unaruhusiwa kumrejesha. Ukimpa talaka ya tatu ni kwamba haumrejeshi tena mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Wale ambao wamekwisha oa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe ndoa, na wale ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awafanyie sababu za kuoa, na Mwenyezi Mungu aondoe sababu zinazopelekea kutokea talaka kati ya wale ambao wamekwisha oana.
Kama kutakuwa na swali labda moja, sijui kuna mtu aliniuliza last week angetaka kutoa swali.
Assalamu alaikum.
Njoo mbele.
Salam.
Sababu ya Sayyidina Hafsa kupewa talaka.
Naam.
Sababu ya Sayyidina Hafsa kupewa talaka.
Sababu ya Hafsa radhiallahu anha kupewa talaka ni kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullahu ameeleza kwamba kuna baadhi ya mambo yakitokea kati ya mume na mke, kuna baadhi ya mambo yakitokea kati ya mume na mke, kadhi hana ulazima wa kuyajua kiundani.
Baadhi ya mambo yakitokea kati ya mume na mke, kadhi hana ulazima wa kuyajua kwa kiundani kwamba mtu fulani amempa talaka mke wake, kwa nini kampa talaka, ilikuwaje, apate tafsiri kwa urefu zaidi, sio lazima. Akasema mfano wa kisa cha Hafsa radhiallahu anha kwamba kwenye vitabu hawakueleza sababu rasmi iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama kumpa talaka Bi Hafsa radhiallahu anha, lakini imethibiti amempa talaka na akarejewa kwa amri ya Jibrili alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam.
Dua.
Maliza.
Dua.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe yale ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi bila hisabu. Waislamu waliotangulia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika makaburi yao, ajalie makaburi yao kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi, na wale wagonjwa miongoni mwa Waislamu Mwenyezi Mungu aondolee maradhi yao, na wale wenye shida miongoni mwa Waislamu Mwenyezi Mungu akidhie shida zao, na wale wenye matatizo katika miji ya Kiislamu Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yao. Mwenyezi Mungu anusuru mujahidina sehemu walipo. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atufishe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.